Hisia mseto zinaendelea kutolewa kufuatia amri ya Rais Kenyatta katika chapisho maalum linalolenga kuratibu upya jinsi idara mbalimbali za serikali zinavyofanya kazi. Hisia za hivi punde zimetolewa na Jaji Mkuu David Maraga ambaye amesema kwamba Rais Uhuru Kenyatta hana mamlaka ya kuipangia majukumu idara ya mahakama au Jaji Mkuu. Mbali na agizo hilo kuhusu mahakama, kadhalika Rais Uhuru Kenyatta amebadilisha jina la taasisi ya urais na kurejelea jina lililopo kwenye katiba katika hatua ambayo imetafsiriwa na wengi kwamba inalenga kuondoa dhana kwamba alikuwa akigawana madaraka na naibu wake William Ruto. Aidha, agizo hilo limewekwa katika kaunti ya Nairobi, limeweka kaunti ya Nairobi chini ya taasisi mpya ya huduma za jiji la Nairobi ambayo itakuwa chini ya afisi yake. Hapo jana kivumbi kilitifuka kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuibuka kwamba huenda amri hiyo imelegeza mamlaka ya afisi ya naibu rais ambayo sasa imewekwa chini ya afisi ya rais. Wanasheria mbalimbali wametofautiana kuhusu maana halisi ya amri hiyo, na haya hapa baadhi ya maoni yao. Naam, tutakuwa tunapata maoni hayo mbalimbali ambayo yalitolewa kutoka hapo jana hadi sasa katika barua yake. Vile vile Jaji Mkuu David Maraga ambaye ameandika hii leo na kuitia saini, amegusia katika sura ya 9 ya katiba ambayo ule urais na nguvu za rais zipo chini ya sehemu ile ama sura ya 9 ya katiba, na vile vile akafafanua sura ya 10 ambayo mamlaka yako chini yake, na akasema kwamba hivi ni vitengo viwili tofauti kabisa ambavyo havifai kuingiliana na wala hakuna kitengo kimoja kati ya hivi viwili ambacho kinafaa kuwa chini ya chengine. Tutakuwa tunapata maoni mbalimbali ya wanasheria kuhusiana na tafsiri ya agizo hilo la rais hapo jana. Tukisonga mbele.